Wanajeshi wanane wa Israel wamethibitishwa kuuawa vitani kusini mwa Lebanon, ikiwa ni mara ya kwanza majeruhi kuripotiwa ndani ya Lebanon tangu uvamizi wa Israel uanze, kulingana na jeshi la Israel. Wanajeshi watatu kati ya waliouawa walikuwa sehemu ya kikosi cha Eagles, akiwemo Eitan Yitzhak Oster ambaye alithibitishwa kuwa mwanajeshi wa kwanza kuuawa Jumatano. Zaidi ya hayo, wanajeshi 7 wameripotiwa kujeruhiwa. Katika ujumbe wa video, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitoa salamu za rambirambi kwa familia za wanajeshi hao akisema, "Ningependa kutoa rambirambi zangu kutoka moyoni kwa familia za mashujaa wetu waliouawa leo Lebanon." Alisisitiza kuwa Israel iko katikati ya vita vikali dhidi ya mhimili wa uovu wa Iran ambao anadai unalenga kuiangamiza Israel. Usiku wa Jumanne, mvutano uliongezeka wakati Iran iliporusha makombora ya masafa marefu takriban 200 kuelekea Israel, hali iliyozidisha mgogoro huo. Netanyahu aliapa kuwa Israel haitoruhusu Iran kushinda, akitangaza kuwa Waisrael watasimama na kushinda pamoja. Wakati huo huo, Hezbollah ilidai kuhusika na kujeruhi wanajeshi wa Israel karibu na kijiji cha Yarun kusini mwa Lebanon, ikisema kuwa walilipua kifaa kilichoathiri kikosi kizima cha Israel saa 8 mchana saa za eneo hilo. Hii ni mara ya tatu Hezbollah kudai kuhusika na mashambulizi Jumatano baada ya mapigano ya awali katika mji wa Marun al-Rasi, takriban kilomita 5 kaskazini mashariki mwa Yarun. Jeshi la Israel bado halijathibitisha mashambulizi haya. Kwa upande wake, mkuu wa majeshi wa ulinzi ya Israel IDF Herzi Halevi alitoa onyo kali kuhusu mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran, akisisitiza kuwa Israel ina uwezo wa kulenga shabaha yoyote Mashariki ya Kati. Akizungumza kutoka kambi ya anga ya Tel Nof, Halevi alisema, "Tuna uwezo wa kufikia na kupiga eneo lolote Mashariki ya Kati, na wale maadui wetu ambao bado hawajaelewa hili wataelewa hivi karibuni." Halevi aliwahakikishia wananchi wa Israel kuwa jeshi linaendelea kuwa na shughuli kwenye mipaka yote. Naye Netanyahu akirudia matamshi kama hayo, alionya kuwa Iran italipa kwa mashambulizi yake ya makombora, akisisitiza nia ya Israel kulipiza kisasi. Kwa upande wake, jumuiya ya kimataifa ikiongozwa na G7 sasa inafikiria kuweka vikwazo vipya dhidi ya Iran kama majibu ya shambulio lake la makombora dhidi ya Israel. Katika mazungumzo kati ya Rais wa Marekani Joe Biden na viongozi wa G7, Biden alithibitisha msaada wa Marekani kwa Israel, akilaani shambulio la Iran na kujadili majibu ya pamoja ikiwa ni pamoja na vikwazo. Wakati huo huo, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian katika mkutano wa pamoja na Emir wa Qatar huko Doha alisema kuwa Iran haitafuti vita, lakini inachochewa na Israel. Alikumbushia mauaji ya Ismail Haniyeh yaliyofanywa na Israel huko Tehran tarehe 31 Julai, akidai kuwa Iran imeonyesha kujizuia, lakini alionya kama Israel ikichukua hatua, tutalipiza kisasi kwa ukali zaidi na nguvu.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.